Bwana shemeji.
Mama.
Safi, niambie.
Safi vipi?
Wewe.
Kwema.
Ah. Si unanijua shemeji mambo yangu?
Wapi tena saizi unaenda?
Kwa mumeo, Bwana David.
Marehemu mshaitana.
Kashanipigia simu KFM pa.
Na leo Ijumaa, sijui mnarudi saa ngapi kudadeki.
Hata sielewi. Kama kawaida yangu, kama si unajua.
Ehe.
Ila nahisi lazima pale atakuwa na kidemo.
Wewe sikiliza nikwambie. Mimi ninamtafuta yule kwanza nijue nyendo zake vizuri.
Umeona eh?
Sasa wewe nenda shemeji yangu. Kalitafute, kalipike.
Kama kawaida.
Nishtue tu kimeseji wa.
Mimi tena.
Ah.
Mimi ndo naenda.
Why?
Yaani wewe nadhani tumeelewa haya.
Unadhani mimi naenda mbali? Mimi naenda dukani tu cha umbea wewe tena.
Cha umbea mie. Cha umbea mie.
Kuna ubuyu unaokupita shemeji yangu.
Ah.
Hehe. Ila taratibu mbea mwingine usije ukapakwa mafuta. Haya.
Bwana mkubwa. Kama kawaida, kama kawaida brother. Ah. Maisha ya bwana wangu kwa mwenyewe. Tamu eh?
Hapana chungu.
Hiyo tamu hiyo.
Hamna.
Kaka bwana. Ah.
Subiri kitambo mpaka nikaona huyu ndugu yangu bwana kama hajakutana na matatizo hapa katikati hapa.
Ah, kaka.
Unajua huku kwetu unajua pamekaa pagumu pagumu sana, au ni wengi.
Okay. Naona umekaa peke yako.
Ah, leo ni poloni lakini kuna goma na ngai nalisubiri.
Bwana we.
Bana we, hatari. Unajua mke, usubiri kwanza nikwambie, unajua mke wangu mimi yupo hivi eh?
Kuna
Amekamilika kila idara. Lipo hivi, unajua? Sasa unajua katika ile michezo yetu mpaka shusha godoro chini, kuofia chaga sije zikafanya nini. Sasa nimepata modo.
Modo.
Kipotable.
Misi.
Misi.
Akitembea kama nini vile anasema bwana bwana bwana.
Mwiba. Shida hapa hapa.
Anakuja hapa. Kweli?
Kweli ndugu yangu. Ah, si upo?
Kaka wewe fundi.
Si upo?
Nipo ila ngoja ngoja.
Utamuona shemeji yako mpya.
Dakika moja, dakika moja.
Shemeji yako mpya utamuona sasa hivi.
Dakika moja kaka. Tafadhali, tafadhali.
Oh.
Bwana mkubwa.
Naona ndugu yangu ulikuwa na mambo ya faragha hayo nini?
Pale kidogo tunajua tena si makontawa.
Haya hahitaji waswahili kwambia hahitaji collab. Ushirikishwi ya.
Ngoja tusubiri modo huyo aje modo hapa.
Hatari.
Modo.
Too much qualifier. Hey. Wa Makonde nakwambia ukichimama nchale, ukikimbia nchale.
Ah, kweli.
Tulia.
Mimi nipo hapa. Nataka nianze kutiririsha konyagi sasa hivi hapa kaka.
Ai ugaga. Nini tena? Nini wewe?
Mume wangu.
Nini? Nini? Nini?
Jamani.
Nini?
Haya mambo sio mazuri kabisa.
Nini?
Huyo mwanamke ulikuwa umekaa naye yuko wapi?
Nini wewe? Nini?
Nini nini?
Nini? Alafu unakuja unanistua vipi? Umeibiwa au?
Wewe umekaa na mwanamke hapa muda wote. Saizi mimi nakuja sikukuti kama umekaa na mwanamke.
Mwanamke yuko wapi?
Wewe usijifanye hujui nakwambia mimi nina hasira na wewe unajua.
Yuko wapi? Huyo mwanamke wewe umemuona? Wewe umemuona wapi huyo mwanamke?
Nimeambiwa umekaa na mwanamke hapa yuko wapi? Unajua mimi nakuja hapa umenikimbiza.
Hapa tupo wawili. Labda mwanamke huyo.
Kaka.
Nini?
Kaka tuheshimiane.
Sasa anatuona tupo wawili, mimi na wewe. Huyo mwanamke yuko wapi? Basi wewe mwanamke, wewe unataka uone mwanamke yuko wapi?
Wewe kama una wanawake bwana unazungumza tu habari za wanawake zako.
Wewe.
Alafu na wewe si ndio ulioniambia wewe. Wewe mwanamke mwenyewe yuko wapi?
Ha. Ndugu yangu.
Sasa shemeji. Shemeji yule mambo shemeji bwana hatari.
Ndugu yangu.
Kaka, hawa wanawake wagombanishi hawa.
Ha.
Sio nikagombanishi yuko wapi mwanamke ulioniambia?
Ha. Ndugu yangu, nimekwambia mjini hapa utapigwa kaseje. Ndugu yangu tena dry. Umbea kule. Ndio maana unaongea sana. Ili mradi mipango yako iende ya uharibifu, sio? Mimi kwangu umeshindwa. Umempata huyu huyu amelikupuru, limekurupuka huko. Eti wewe mwanamke yuko wapi sasa?
Si modo blaza.
Modo na shangazi yako.
Nani? Nilikuwa yani kwa akili yangu si imeenda wapi. Dada amesema nimchagulie mtoto jina lake.
Salima ni nani?
Nikutwa dada. Mfano. Sasa hivi utakuja nyumbani sasa. Nilikuwa na nani moja hivi. Sasa vipi lakini nakusalimia.
We, una matatizo gani? Mbona moja haikai, mbili haikai, wala nne haikai?
Nilikuwa nakusalimia tu.
Wewe una mambo mengi mpaka unashindwa kujua uko na nani, si ndio hivyo?
Sasa mke wangu.
Eh?
Ah.
Ntimi.
Na.
Hivi unanijua vizuri ama unanisikia?
Wewe si mke wangu mtarajiwa.
Haijalishi. Umekuja hapa umekurupuka huko ulikotoka, sijui umefumaniwa, sijui ni nini, yani sikuelewi yani.
Mimi sichepukaji.
Kwa nini umekuja hapa una nani majina ajabu ajabu?
Sijakuoa tu umeanza vibao. Nikikuoa?
Ndio ujiulize sasa una mwanamke wa design gani? Mimi sio mtoto wa mama. Umenielewa?
Basi kama ni ndoa tuahirishe tu.
Nenda baba, pita nenda. Mimi mwenyewe sitaki kichefuchefu, mwanamke kichefuchefu kama wewe. Nenda. Nenda huko. Niangalie kwanza.
Ndio tabia yako.
Nimesema hivi, tembea na ni marufuku.
Ndio maana wameniambia wewe mwanamke mbabe.
Ndio mimi ni mbabe mno.
Wameniambia ndio tabia yako.
Ala.
Sasa hivi naenda kuchukua mali zangu zote kwa wazazi wangu.
Yaani nakwambia kiendacho kwa mganga hakirudi.
Mimi nguvu za kupigana na wewe sina.
Kwenda huko. Nimeshazoea kuonea wanawake kila siku.
Shenzi.
Mimi nakunyoosha na kutwanga ngumi na unapiga ndani na shughuli zingine zinaendelea. Kenge mmoja wewe.